Taarifa ya kwamba hali yake ni mbaya, na kilichotokea, mimi mwenyewe nilikwenda na ambulance ya jeshi kwenda kumchukua kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Tulimtafuta mpaka nyumbani kwake, tulikuwa tupajui, tukapapata, tukamchukua kumpeleka hospitali ya taifa Muhimbili, tukamfikisha hapo kwa ajili ya matibabu. Lakini kilichotokea hapo pengine tutaweza kukieleza baadaye kama itawezekana kukieleza. Na baada ya hapo amekuwa akitibiwa tatizo hilo la mguu, na tumekuwa tukiwasiliana naye, asema anaendelea vizuri. Timu inapokuwa inacheza mechi ikimalizika, kama tumefanya vyema napiga simu kupongeza, kama tumefanya vibaya napiga simu kuhamasisha. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana naye katika hali hiyo. Kama sio yeye, tumekuwa tukiwasiliana pia na mke wake. Leo hii majira ya jioni nimepokea tu simu, ilikuwa ni simu namba yake, lakini ilitoka, nikadhani labda ndiye anayenipigia kunipa chochote kufuatia mchezo ulioko mbele yetu, lakini nikashtushwa na sauti ya kilio. Mke wake alitamka neno tu moja kwamba amefariki, akakata simu. Na baada ya hapo nikamtafuta mzazi, baba mzazi wa Ally Sonso ambaye alinithibitishia tukio hilo, na hivi ninavyozungumza niko msibani nyumbani kwao hapa Magomeni Kondoa, na tunataraji kwamba mazishi yake yatafanyika kesho saa 10 katika makaburi ya Ndugumbi hapa hapa Magomeni, Dar es Salaam. Sisi Ruvu Shooting, viongozi pamoja na wachezaji wote wa timu yetu watakuwepo hapa msibani kuhakikisha kwamba wanashuhudia na wanashiriki kikamilifu mazishi ya mwenzao mchezaji huyu ambaye tulikuwa naye na alikuwa msaada mkubwa ndani ya timu yetu.
Na Masau, pengine labda mlivyokwenda kwenye hospitali ya taifa Muhimbili kwa mara ya kwanza, waliwaambia labda mgonjwa wenu tatizo lake la mguu lilikuwa ni nini na lilikosa tiba kweli, Masau?
Ndio sababu nasema kwa sababu ni taarifa za awali, basi tuishie hapo. Hayo mambo mengine na taarifa kamili halisi ilikuweje, basi tutaweza kuelezana huko baadaye, lakini kwa sasa tupokee taarifa za awali, namna ilivyokuwa na namna ambavyo umauti umemkuta mwenzetu. Tuendelee kuomboleza.